Ukiangalia sasa ni wazi kwamba tumlaumu nani? Tumlaumu nani kwa hivi vita ambavyo mpaka sasa hivi vinaendelea? Je, tumlaumu Marekani? Kwa sababu Marekani yeye ndo amekuwa mfadhili mkubwa wa hivi vita. Marekani yeye ndo amekuwa ni mchochezi mkubwa wa hivi vita. Je, tumlaumu Zelensky? Kwa sababu Zelensky yeye amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni kiongozi ambaye ni mjinga, ni kiongozi ambaye hatukumtegemea kama atakuwa ni kiongozi ambaye anapenda vita. Lakini sishangai sana kwa sababu ni kawaida ya Wayahudi wa michongo michongo. Wayahudi ambao wamekuwa ni watu ambao wanapenda sana kulazimisha katika mambo yao, kulazimisha lazimisha tu, ni kawaida ya Wayahudi. Na ukiangalia pia ndugu zangu ni kwamba angalia mfano taifa la Israeli. Angalia taifa la Israeli ya leo. Waangalie Wayahudi wa leo tangu mwaka 1948 47 tarehe 14 mwezi wa 5, tangu taifa hilo liasisiwe ama lianzishwe kwa usimamizi mkubwa wa Umoja wa Kimataifa na Marekani, Uingereza na Ufaransa, mpaka leo hii Wayahudi wanapigana, mpaka leo hii Wayahudi wanapigana, mpaka leo Wayahudi wanaua, mpaka leo wanachukua maeneo ya watu, mpaka leo Mashariki ya Kati hakuna amani. Ni kawaida ya Wayahudi wanapenda vita. Wayahudi hawa ambao kulingana na utafiti na baadhi ya waandishi wanasema kwamba Wayahudi wa leo sio Wayahudi wale ambao wamezungumzwa kwenye Biblia. Wayahudi wa leo ni ukabila la 13, sio Wayahudi wale. Wayahudi wa leo hawana uhusiano wowote na Wayahudi wale ambao wamezungumziwa kwenye Biblia, isipokuwa Wayahudi wa leo ni kabila la 13 ambao kwa asili watu hawa wanatoka huko Ulaya Mashariki. Wanafahamika kama Stephans, wanafahamika kama Ashkenazi, wanafahamika kama Khazarians. Mpaka leo wako vitani, wanaua Palestina, dunia iko kimya. Wanachukua maeneo ya Palestina, dunia iko kimya. Wanaua watoto wa Kipalestina, dunia iko kimya. Wananyanyasa wa Palestina, dunia iko kimya. Wanawatenga wa Palestina, dunia iko kimya. Hakuna mtu hata mmoja aliyenyanyua mdomo kumwekea vikwazo Myahudi kwa kipindi chote cha miaka 70. Hakuna mtu hata mmoja aliyenyanyua mdomo kumwekea vikwazo Myahudi kwa kipindi cha miaka 70. Hakuna, hakuna. Kwa kuna watu kumbe katika hii dunia wao wamejipa nafasi kubwa ya kwamba wao ni miungu watu. Kuna watu katika hii dunia kwamba wao wamejipa nafasi kubwa ya kwamba wao ni untouchable, hawakoselewi, hawashikiki, hawalaumiwi. Wakifanya wengine wamekosea, wakifanya wao hawajakosea. Ndio Marekani jinsi alivyo na Umoja wa Ulaya. Wakifanya wao makosa makubwa, wakivamia Libya wakipiga, wakivamia Syria wakipiga, wakivamia Iraki wakipiga, wakivamia mataifa tofauti wakipiga, wao wako sawa, wao wako sawa, hawajakosea, kwa sababu hakuna mtu wa kuwalaumu wao, kwa sababu wao ndio wenye nguvu, wao ndio wenye pesa, wao ndio wenye teknolojia, wao ndio wameshikilia uchumi wa dunia. Kwa hiyo hakuna kuwakosoa, hakuna kuwakosoa, na hili ni tatizo kubwa. Sasa angalau ameibuka mtu mmoja, ameibuka mtu mmoja tu from nowhere. Ameibuka Vladimir Putin. Anasema Vladimir Putin amechoka na ukasuku, amechoka na ujinga, amechoka na ukandamizaji. Na ndio maana nimekuwa nikisema kwamba Vladimir Putin akishindwa vita Vladimir Putin, dunia haiko salama. Watu, oh, Mpoki wewe unaongea nini? Watu, oh, Mpoki wewe mbona muongo hivi? Watu, oh, Mpoki wewe sio kweli. Watu, oh, Mpoki wewe unatuvuruga. Nasema hivi, tena shikeni kauli yangu. Nasema hivi, endapo tu Urusi akishindwa kwenye hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine, Urusi akishindwa hivi vita, na waambieni ukweli leo hii dunia haiko salama, mtapigika, hamna rangi mtacha kuona. Hakuna rangi ambayo mtacha kuona. Watu wengi wanakuwa hawaelewi. Oh, Mpoki tumeshakuzoea. Tumeshakuzoea Mpoki. Na ndio endelea yani endelea hivyo, sababu nasema hivi, sababu Urusi kama Urusi yenyewe, taifa lile yenye uchumi ambao sio taifa ambalo limepitia changamoto nyingi, ni vita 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 kwa miaka mingi. Mataifa mengi yamekuwa yakitaka Urusi. Mataifa mengi kwa miaka mingi yamekuwa yakitaka Urusi. Na Urusi amepigana vita vingi sana, kapigana vita vingi sana Urusi. Watu wengi hawajui. Mwaka 1795 Urusi aliingia vitani.
Vita, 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 piga ni kupige, mwaka 1795, kipindi cha Peter the Great. Watu wengi hawafahamu, watu wengi hawafuatilii, watu wengi hawasomi historia, watu wengi ni wavivu wa kufikiri, na hakuna kazi ngumu katika, hakuna kazi ngumu kama kufikiria. Hakuna kazi ya kufikiria ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi wenye uwezo kukaa chini na wakafikiria vizuri, mara nyingi wanakuwa ni tofauti na watu wengine. Kazi ya kufikiri ni ngumu sana. Urusi huyo huyo alipigana vita mwaka 1812 na Bonaparte, mtata, mbabe wa kivita, jambazi, gaidi aliyetikisa hapo Ulaya, akatawala Ulaya nzima. Bonaparte, nani ambaye alikuwa muogopi Bonaparte? Hakuna mtu ambaye alikuwa hamuogopi Bonaparte, aliogopwa na dunia nzima. Alivamia Urusi, Urusi waliingia vitani. Urusi waliingia vitani, wakapigana, wakapambana, wakashinda vile vita. Kasomeni historia ya Bonaparte, the campaign of Bonaparte to Moscow. Why Moscow was burned? Who burned the city of Moscow? Ni nani aliyechoma mji wa Moscow? Fuateni historia. Nani aliyechoma mji wa Moscow kipindi Bonaparte anaingia Moscow kuvamia Urusi? Ni nani aliyetoa amri ya kuchoma kwa mji wa Moscow? Watu wengi hawajui, watu wengi hawafahamu, watu hawasomi historia yao. Na ndio maana nasema hivi, mtu yoyote ambaye ni mvivu, mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake, hata historia ya ukoo wake, mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake, ni rahisi mno kudanganywa, rahisi mno kutumikishwa, rahisi mno kuwa mtumwa, rahisi mno kufanya makosa, rahisi mno kurudia makosa. Urusi wanafahamu historia yao vizuri, Urusi wako vizuri. Ndio maana hata kidogo licho nacho wanasimama nacho, hata kidogo licho nacho wanapambana mpaka mwisho. Urusi hawajawahi kuacha vita hata siku moja. Urusi hawajawahi kuishia njiani. Urusi hawajawahi kuahirisha vita. Hata kama walisema hivi, kumbukeni kauli. Alisema hivi Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB Ulaya Mashariki. Alisema hivi ya kwamba watahakikisha wanatumia kila rasilimali walionayo kuhakikisha kwamba wanalinda majimbo yao. Wanatumia kila aina ya nguvu kuhakikisha kwamba wanalinda majimbo yao. Ikiwezekana wanaweza wakatumia hata nyuklia ili mradi kulinda usalama wao. Haijalishi dunia itasemaje, haijalishi Marekani atachukua hatua gani. Wanasema ikiwezekana watalazimika kutumia hata nyuklia kulinda mataifa yao. Huko Afrika mna mbwela mbwela. Afrika mko serious. Afrika mnapambania mara, yani Afrika mko nyuma. Na ndio maana nimeandika kitabu nasema hivi, nimeandika kitabu kinasema hivi, nyakati ngumu barani Afrika, nyakati ngumu barani Afrika, kutoka mwaka 1910 mpaka mwaka 2063, nyakati ngumu barani Afrika. Bado mambo Afrika ya ovyo, mambo hayaeleweki. Mpaka sasa hivi Afrika maji ni tatizo. Mpaka sasa hivi Afrika umeme ni tatizo. Mpaka sasa hivi Afrika kila kitu ni tatizo, bado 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 mpaka mwaka 2063 Afrika haijabadilika bado. Miti imebadilika lakini nyani ni wale wale. Miti imebadilika lakini nyani ni wale wale. Afrika yangu hii. Afrika yangu. Urusi anapambana, mnamcheka. Urusi anapambana, mnamdharau. Urusi anapambana kulinda haki. Akishinda Urusi vita, ndo usalama wa dunia, ndo amani ya dunia. Asiposhinda Urusi, akishindwa vita, hakuna amani duniani. Urusi akishindwa vita, yani huko Afrika mtasaga meno, mtapigika nyinyi Afrika, mtateseka mwanzo mwisho. Yani uombeni Mungu sana Urusi ashinde vita. Akishindwa vita, habari imeisha Afrika nzima. Wanakuja kututawala tena. Watu wengi hawafahamu na wafuate mambo kwa kina. Tumlaumu nani? Ndio maana China wako pale, wako vizuri, wako makini, wanajenga nchi yao. Tumia akili kubwa, wanafikiria sana, hawalali. Kila siku wanakuja na mavitu tofauti tofauti. China, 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 China ndo wanaongoza kwa usambazaji wa bidhaa duniani. Ndo China ndo taifa pekee ambao wamejenga, wana darubini kubwa duniani. Ndo taifa pekee ambao lina matreni ya masafa marefu, masafa marefu ya spidi kali zaidi duniani. Ndio taifa pekee ambalo lina hazina na akiba kubwa ya dola duniani. Taifa pekee ambalo lina watu wengi zaidi duniani. Taifa pekee ambalo yaani mpaka sasa hivi yani China mpaka wameunda jua lao. Yaani China wameunda jua lao. Wana jua lao sasa hivi China. Watu wanafikiria mbali.
Watu wanawaza mambo makubwa makubwa. Ndio maana nikasema wazi kwamba vita vya Urusi na China, no, vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kiukombozi. Nikasema siku moja kwamba vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kimungu. Watu, oh, wewe unamkebei Mungu. Ni vita vya kimungu sababu vita vya Urusi na Ukraine ndio vinaenda kuamua hatima ya dunia. Vita vya Urusi na Ukraine vinaenda kuamua hatima ya ulimwengu, hatima yenu nyie wanazengo. Vita vya Urusi na Ukraine vinaenda kuamua hatima ya uchumi wa dunia. Vita vya Urusi vinaenda kuamua, vinaenda kuvunja vunja mambo ya world order. Sasa watu wengi hamjui kama vile vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kimungu. Watu wengi hamjui vita vya kimungu. Watu wengi hamfuatilii mambo yenu. Asanteni sana wanazengo. Asanteni sana Kurungwa. Nasema wazi kwamba kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni. Kwa hiyo unaweza ukapiga namba 0762 15 50 25, piga namba 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ukasome upate maarifa na taarifa, ili usiishi, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Tena wapende watu wenu wasome, ili baadaye waje kuwa na maamuzi ya kizalendo, maamuzi magumu. Kipo sokoni kitabu chako. Lakini pia vile vile Mungu amejalia, Jaali amejalia, tumetoa kitabu kingine kipya kinasema Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Kitabu kipya kinasema Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 30,000 tu, kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa bei ya Mwafrika. Piga namba 0762 15 50 25 au piga namba 0787 14 52 65. Asanteni sana wanazengo.